Ita hapa makao makuu ya klabu yetu ya Young Africans, tuna mambo machache ya kuzungumza, na jambo la kwanza ni kuelekea mchezo wetu wa marudiano wa CAF Champions League dhidi ya Vital'O ya Burundi. Nyote nyie ni mashuhuda mchezo wa kwanza ambao tuliupiga pale Azam Complex. Kikanuni, Vital'O walikuwa wako nyumbani na walishindwa kutumia viwanja vyao kule Burundi kwa sababu ya kushindwa kukidhi vigezo ambavyo CAF wameviweka kwa vile viwanja kuruhusu kucheza mechi za kimataifa. Hivyo wakaamua kuja kucheza hapa Azam Complex, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwenye mchezo ule sisi Young Africans tukafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4. Ulikuwa ushindi mzuri kwetu sisi, lakini ni ushindi ambao bado haujatupeleka pale ambako tunataka kwenda. Tunataka tufuzu hatua hii, na kwenye football kila hatua unayokwenda inaongezeka ugumu wake. Mechi ya kwanza ilikuwa na tension kidogo kwetu sisi Young Africans, lakini pia kwa Vital'O, na naamini hata wao yako mambo ambayo wameyaona kwenye uwanja na watadhamiria kwenda kuimprove kwenye baadhi ya maeneo kuelekea mchezo unaofuatia. Lakini pia hata sisi Young Africans yako maeneo ambayo tumeyaona na tunaona tunaweza kwenda kuimprove kwenye mchezo unaofuatia ili sasa tuweze kufuzu kabisa kwenye hatua hii, twende kwenye hatua inayofuatia. Mchezo wa marudiano sasa kati yetu sisi na Vital'O utapigwa siku ya Jumamosi inshallah, ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 24, na tumeuchagua uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwe uwanja wa kucheza mchezo wa marudiano. Tungeweza kucheza pale pale Azam Complex, lakini kuna sababu kwa nini tumeitoa mechi Azam Complex tumeileta mechi Benjamin Mkapa. Kama nakumbuka, last season tulivyoanza kucheza mechi na Asas ya Djibouti, tulicheza mechi mbili pale pale Azam Complex, mechi ya kwanza pale, mechi ya pili pale. Lakini safari hii tumecheza mechi ya kwanza ambayo ni ya ugenini kikanuni, tumepiga Azam Complex, na mechi ya nyumbani imeletwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 24 na ni majira ya saa 1 kamili jioni. Sasa kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa? Hapa yanaweza kuwa maswali na nitumie fursa hii sasa kuwaelezea kwa nini mechi imekuja Benjamin Mkapa. Namba moja, tumewasiliana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na kutokana na walioyaona kwenye kilele cha wiki ya wananchi, vibe la kutosha la mashabiki wa klabu hii bora kabisa barani Afrika, vibe ambalo liliujaza uwanja wa Mkapa, tukaenda kuujaza pia na uwanja wa Uhuru. CAF wametukabidhi rasmi sasa sisi Young Africans tufanye uzinduzi wa michuano hii ya CAF Champions League msimu huu. Kwa hiyo maana yake tarehe 24 pale Benjamin Mkapa, Yanga tunakwenda kufanya opening ceremony ya CAF Champions League. Yaani haya mashindano ndiyo yanakwenda kuzinduliwa rasmi pale Benjamin Mkapa tarehe 24. Heshima hii tumepewa kwa sababu ya mvuto ambao tuko nao sasa hivi barani Afrika, mvuto wa aina yake, mvuto wa kipekee, na tunakwenda sasa kwenye mchezo huu sio kwa ajili tu ya Vital'O, tunakwenda kwenye mchezo huu sisi kama Young Africans Sports Club kwenda kutuma ujumbe mzito barani Afrika kote. Kila ambaye atashiriki michuano hii msimu huu tunakwenda kumpa ujumbe wake tarehe 24.